Kamanda wa polisi mkoani Morogoro Alex Mkama amesema kuwa mbali na kuwakamata watu hao, pia linaendelea na msako wa kuwatafuta watu wengine ambao wamehusika katika vurugu hizo ambazo zimetokea leo majira saa 6 mchana katika eneo la Masika, manispaa ya Morogoro.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limewakamata vijana wanne na bado linaendelea kufanya msako wa vijana wengine ambao wamehusika kwenye tukio la kujeruhi lililotokea leo tarehe 29 mwezi huu wa 8 majira ya mchana saa 6 katika maeneo ya Masika, wilaya ya Morogoro Manispaa. Ilivyokuwa ni kwamba kundi la vijana ambao walikuwa wamejikusanya kwa pamoja likiwa na visu waliwavamia askari wa jeshi la akiba aitwaye Valentine Evodi Nsimbe, yeye ana umri wa miaka 34. Nimekaa nilivyosema ni askari wa jeshi la akiba, alikuwa akifanya doria pamoja na askari wa polisi kwenye usimamizi wa maelekezo ya kuzuia bajaji kusambaa na kutumia njia ambazo hazijaelekezwa. Basi walivamiwa na kundi hilo vijana na kuwa wamemjeruhi sehemu ya kwenye mkono na mgongoni, lakini pia na kumpiga kwa kutumia silaha za jadi walizokuwa nazo.
Aidha, kamanda huyo ametoa wito kwa madereva bajaji pamoja na madereva wengine wa vyombo vya moto kufuata sheria na kuacha kuchukua sheria mkononi.
Nitoe wito kwa vijana wote na hasa hao madereva wa vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji kwamba kuacha kuchukua sheria mkononi. So habari ya kuchukua sheria mkononi inakuwa na madhara makubwa upande wao. Kwa hiyo waache kuchukua sheria mkononi, badala yake wafuate utaratibu ambao upo unafahamika kisheria kushughulikia changamoto ambazo wanakuwa nazo. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa
Awali wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya mashuhuda wameiomba serikali kukaa meza moja na madereva hao bajaji, huku baadhi ya madereva hao bajaji wakiiomba serikali iruhusu waingie na bajaji hadi katikati ya mji wa Morogoro, maana ndipo wanapopata abiria ili waweze kufanya kazi na kupata kipato.
Morogoro pamoja na LATRA. Kilichotokea tu ni kila mtu kutokujua mipaka yake. Mipaka yangu ni ipi na nifanye lipi. Wakati anakamatwa mtu wa bajaji pasina mahojiano na nini, wakatokea wengine wa bajaji tena, ndio purugushani ilipokuwa imeanza kutokea. Lakini kama alivyotangulia kusema, ingekuwa uongozi wa bajaji wako strong, wako sawasawa, wangefuatilia faini wanayolalamika ni kubwa, kwa nini faini kubwa, ingeweza kuzungumzika bila kuwa na madhara yoyote.
Imekamatwa iko kule manispaa. Nimekamatwa naambiwa nitoe 300,000. Hiyo 300,000 saizi sijui natoa wapi. Na maeneo ambayo tunakatazwa sisi tusiende dereva bajaji Morogoro, ndio maeneo ambayo yana abiria. Wanatuambia kwa mfano kama sisi wa Kionda tuishie Mazimbu Road twende Lukobe. Mazimbu Road mpaka Lukobe, mpaka Manyuki mpaka Lukobe kuna magari. Kama wanataka sisi tusipite barabara kubwa, tukae chini tuelewane. Yale magari yaishie kwa Chambo, sisi tutoke Mazimbu Road.